Kwa mchezaji wa kulipwa, mchezaji mkubwa, mchezaji anayejitambua, siku ya mechi ni sawa na siku ya mtihani mkubwa. Ni ukweli usiofichika kuwa dakika 90 uwanjani zinahitaji nguvu, akili na mwili uliokaa shawa kisawasawa. Ndio maana lishe sahihi inakuwa silaha ya siri ya nyota kama Lionel Messi, Idi Suleiman Nado, Mpanzu, Shomari Kapombe, Pacome na Faisal Salum Feitoto. Mtazamaji wa Kubunda Media, ni kupitia makala maalum unaweza kujua ni nini kilichojificha nyuma ya performance kali zinazoonyeshwa na wachezaji mahiri soloinda wao. Swala la lishe bora siku ya mechi ni suala lisilo na mbadala juu ya performance ya mchezaji, kwani endapo mchezaji hatoandaliwa vyakula vizuri, huenda moja kwa moja mchezaji huyo akawa na performance mbaya siku hiyo. Ni mara kadhaa umekuwa ukiwashuhudia wachezaji mahiri wakiperform chini ya kiwango kwenye baadhi ya games, lakini je, unajua kuna vyakula ambavyo masta hawa wa kila siku ya mechi wanaweza kupoteza makali yao? Usibanduke hapa Kubunda Media, tumekuletea listi ya vyakula sita ambavyo mchezaji yoyote wa soka hapaswi kula kabisa siku ya mechi. Kama hujasubscribe hapa, fali kusubscribe kabisa na ufuatilia kwa ukaribu zaidi, na aina ya tatu itakushangaza zaidi. Sasa basi, hivi ndio vyakula vya kuepuka. Kundi la kwanza ni kundi la vyakula vizito vya mafuta mengi. Kundi hili linajumuisha vyakula kama chipsi, nyama yenye mafuta na vyakula vya kukangwa sana. Kwa kawaida huwa vinaonekana vitamu sana, lakini kwa kesi ya mchezaji siku ya mechi vyakula hivi ni mzigo tumboni. Kitaalamu zaidi, vyakula vya design hii husagika taratibu mno, kwa hiyo huwa vina kawaida ya kupelekea uchovu na uzito wakati wa kukimbia. Ndio maana hata iweje kwa mchezaji mpenda kula kula hawezi kula msosi huu siku ya mechi. Mtazamaji, kundi ya pili ni hili linalohusisha sukari nyingi na vinywaji baridi. Wala usipate tabu, mjumulisho wa chakula luxury jamii ya soda, pipi na ice cream ni marufuku kwa mafundi wa soka siku ya game. Hii yote ni kwa sababu sukari huchoma mwili haraka, lakini nguvu zake huisha ghafla. Hii inaweza kumfanya mchezaji awe na boom ya dakika 20 za mwanzo kisha kushuka nguvu kipindi cha pili. Mchezaji akila chakula cha design hii ndipo mtamuona akianza na performance ya juu sana ndani ya dakika chache za mwanzo, lakini kadri muda unavyokwenda uwezo wake kupungua kwa kasi. Hii ndio sababu hata department ya nutrition katika klabu zetu hupiga marufuku vyakula hivi. Kundi la tatu, mtu wangu wa nguvu, ni lile linahusisha maharage, kabeji na vyakula vinavyotoa gesi. Pengine unaweza kustuka ukisikia mpaka maharage. Kweli? Ndiyo, mpaka maharage mtu wangu. Ipo hivi, unajua hata kama ni afya, kwa kawaida siku ya mechi haviwezi kufaa. Kujaa gesi tumboni, bloating, kunasababisha mchezaji kukosa uwanja wa hewa, oxygen space, na movements zake zinapungua. Ndio maana utakuta mchezaji ni fundi sana kama Pacome au Chama na movements zake huwa ni kali sana, lakini siku akiingia kwenye mfumo wa vyakula vya gesi nyingi, siku ya gasi lazima mkatae tu. Kwa wale wapenda mapishi ya pwani, kundi hili la nne litawatua kidogo. Kundi hili linajumuisha vyakula vya viungo vikali, yani spice foods. Hapa nazungumzia curry nzito, pilipili nyingi na masala yasiyopimwa vizuri, ongeza riski ya tumbo kuuma, kuharisha au heartburn katikati ya mechi. Kwa kuzingatia hili, tambua kabisa hakuna mchezaji anayetaka kuomba kubadilishwa dakika 30 kwa sababu ya tumbo kuchemka. Hii ndio sababu professional player hawezi kufagilia misosi ya design hii. Kundi jingine la kuepuka ni hili la wanangu masanga, yani pombe na energy drinks zenye kafeini nyingi. Kwanza kabisa, ukiaja kulewa pia pombe ya kupunguza maji mwilini, dehydration, na energy drinks zinaweza kupandisha pressure bila kuongeza stamina ya kweli. Ndio maana wataalamu wa fitness wanasisitiza maji safi na juisi asilia zaidi, full stop. Lakini kundi la sita na kundi la mwisho ni chakula kipya usichokizoea. Kitaalamu kabisa, mchezaji anapaswa kutambua siku ya mechi sio siku ya kujumpu menu mpya hotelini, kwa sababu kwa kufanya hivyo hatari ni kupata maumivu ya tumbo, kichefuchefu au hata kuharisha. Wachezaji wa kulipwa huweka richwa ya vyakula walivyozoea kabla ya mechi. Mara moja unaweza kujiuliza, sasa kama vyakula vyote hivi haviruhusiwi, je, nini chakula badala yake? Majibu ni simple tu. Mwandae mchezaji atupie carbohydrate safi, wali mweupe, pasta, viazi vitamu. Aina hii vyakula huwa vinatoa nguvu endelevu. Pia mara nyingi wachezaji hutumia protini nyepesi. Katika kundi hili la vyakula huwa wanakula samaki, kuku wa kuchemsha au mayai. Hii ni kwa sababu chakula hiki hujenga misuli bila kuilemea. Lakini watu kama Kibabage, Kante, Diarra hutumia matunda yenye maji, ndazi, tikiti maji, marangi. Unajua kwa nini? Hii ni kwa sababu husaidia vitamins na hydration. Siku ya mechi pia wachezaji hutumia maji ya kutosha kabla, wakati na baada ya mechi. Kwa hiyo naweza kuhitimisha kwa namna ifuatayo. Siku ya mechi, suala la lishe sio swala dogo. Mchezaji akila chakula kibaya anaweza kupoteza touch yake, stamina ikashuka na hata concentration kuathirika. Ndio maana wastaa wakubwa duniani wanajua
Kupata matukio makubwa uwanjani, sisi kama Kubunda Media tumekuibia siri kwa kusema anza na sahani iliyo sahihi mezani. Kama umependezwa na makala hii, tafadhali weka komenti yako hapo chini, like na kushare kwa wapenzi wa afya na soka. Kubunda Media, our excellence, our purpose.